Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako sasa nimwombe kwa niaba yetu mbunge mwenzetu nimteue Mheshimiwa Askofu Gwajima kwa kifupi sana atoe shukurani kwa niaba yetu sote. Sijajua vizuri tunavyokaa. Yuko hapa mbele kabisa. Asante. Endelea tu.
Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kusema maneno machache kwa niaba ya wabunge wenzangu. Najua kwamba leo kuna mabunge mawili humu ndani, uko wewe Mheshimiwa Spika, lakini pia yuko Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo nimezingatia protokali hiyo. Lakini tu niseme kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa overwhelming, wazungu wanasema. Ni hotuba ambayo akili ya kawaida ya binadamu haiwezi kuibeba unless umepata ufunuo kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo inanipelekea kusema tu shukrani kwako wewe Mheshimiwa Spika. Kwanza nikushukuru sana kwa jinsi ulivyochaguliwa kwa kura nyingi na bunge hili kuwa spika wa bunge la 12. Pokea kongole za waheshimiwa wa bunge. Lakini pia ni mshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa namna alivyochaguliwa kwa kimbunga cha kura nyingi na akaidhihirishia Tanzania na dunia kwamba mwelekeo wake ni mwelekeo salama. Pia nimpongeze sana kakaangu, ndugu yangu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa jinsi alivyowageuza kichwa chini miguu wapinzani wake kule Zanzibar na akatudhihirishia kwamba yeye ni nguli na ni jabali na hakika ni daktari si tu wa watu lakini daktari wa siasa pia. Asante sana Mheshimiwa Mwinyi. Na kwa sababu hiyo niseme maneno machache ambayo Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema. Alisema kwamba if you have a destiny and you stop everywhere throwing stones to the dogs barking at you, you won't arrive to your destiny. Maana yake ni hii, kwa Wagogo labda hawatanielewa, nifafanue. Ukiwa unasafiri halafu kawa unasimama kila mahali kumtupia mawe kila mbwa anayebweka, hutafika safari yako. Mheshimiwa Rais, wacha mbwa wabweke, tuendelee na safari yetu ya kutimiza ilani ya kurasa 303. Waziri Mkuu Winston Churchill alisema, let them bark for their enjoyment but keep your cause. Maana yake kwamba waache wabweke kwa raha zao, lakini wewe kaza mwendo. Lakini pia kwa projection hii ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, ni muhimu niseme, nikiri wazi kwamba hakuna beberu atakayekupenda kwa projection hii uliyoipanga kwa nchi yetu. You have just made a blueprint katika nchi yetu. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, nchi yetu kuweza kujitegemea kufinance uchaguzi wake na kuzuia fedha inayotoka nje inayotupa masharti ya mambo ya kufuata kinyume na tamaduni zetu za Kiafrika. Mheshimiwa Rais, is a blueprint not only for Africa but for the whole world as well. Umefanya jambo ambalo dunia yote imestaajabu na mabeberu wote umewaacha midomo wazi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Umeongea mambo ya ajabu katika hotuba yako. Wakati unazungumza uliposema kwamba utaruhusu maduka yafunguliwe na dawa za kienyeji zianze kuuzwa, Mheshimiwa Nape hapo akana nikonyeza na niambia inawezekana na nyungo za kuruka za wachawi zitaanza kuuzwa. Nikamwambia hapana.
Serikali ya Tanzania imekanusha taarifa za kutishiwa usalama kwa wapinzani nchini humo ambao baadhi yao wamenukuliwa wakisema kwamba wamekuwa wakipokea vitisho na hivyo kuamua kuondoka nchini humo.
Mheshimiwa Rais, nikwambie wewe ni Mwafrika. Umetufanya sisi Waafrika dunia yote tusione aibu kusema rais wetu ni John Pombe Magufuli.
Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema ni vyema kwa kiongozi yoyote atakayetishiwa kufikisha suala lake katika vyombo vya usalama na si vinginevyo. Itakumbukwa kwamba mwishoni mwa juma alikuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema Godbless Lema alinukuliwa akiwa nchini Kenya akisema ameamua kuondoka nchini Tanzania kutokana na kutokuwepo kwa usalama wake.
Wakati Mheshimiwa Spika anawakaribisha wageni jana hapa, alipowakaribisha wageni wa Mheshimiwa Pina akasema kwamba najua Wasukuma wa shamba, kwa hiyo angalieni
Awali nimezungumza na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas na kwanza anaeleza hali ilivyo kwa sasa.
Cha kwanza nikwambie, Watanzania wamemaliza uchaguzi, wanaendelea na michakato ya kidemokrasia, ya kisheria na ya kikatiba ya kuendelea kujenga nchi.
msigongwe magari. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, nikakumbuka ule semi wa Mwalimu miaka ya 78 alipokuwa anasisitiza watu wapanue mashamba.
Kwa mfano, sasa hivi unafahamu bunge linaanza, kuna taratibu za kuteua na kuchagua spika, kuna taratibu za jina la waziri mkuu, na baadaye Mheshimiwa Rais atafungua bunge, tuendelee na kazi.
Alipofika hapa Dodoma akawaambia Wagogo panueni mashamba, wakashindwa kumuelewa. Badala ya kupanua mashamba wakapanua masikio.
Kwa hiyo madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hiyo jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao.
Ikiwa Dr. Abbas si madai mapya, yanaigharimu vipi nchi ya Tanzania katika masikio ama medani za kimataifa?
Jamani, Mheshimiwa Spika ni mtani wangu, kwa hiyo msiwe na shaka, msiogope.
Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali.
Kwa hiyo nataka niseme kwa dhati, sisi wabunge tulioingia bungeni kwa mara ya kwanza, pamoja na wabunge wengine ambao wamekuwepo hapa bungeni kwa muda mrefu, tunachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais.
Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi.
Performance yako ya miaka 5 iliyopita imetubeba wabunge wote kwenye majimbo yetu, na bila shaka tumepata kula kupitia wewe.
Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi.
You just became a beacon of victory. You became a reference of our victory.
Nachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi.
Ulikuwa ndio tofali la ushindi wetu. Kuna sehemu zingine Mheshimiwa Rais hatukuhitaji kupiga kula, tulihitaji kutaja jina lako tu na kula zikapatikana.
Naam, utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukoje juu ya ulinzi wa viongozi upande wa upinzani ambao pengine pia watadai kwamba wanatishiwa uhai, wanahakikishiwa vipi usalama wao?
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sasa wewe unafahamu hao wanaosema wanatishiwa leo wametoka kufanya uchaguzi, wamefanya kampeni kwa siku 60, wamelindwa, wamekuwa salama.
Lakini pia kwa niaba ya wabunge wenzangu, kwa hiyo kwa sababu nimepewa kusema shukrani, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nishukuru pia halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ilivyochagua wabunge wote majabali.
Leo umeshindwa ghafla, unageuka unatishiwa. Swali langu, unatishiwa na nani na amekutishia wapi? Yaani mtu anasema ametishiwa, anavuka mpaka, mbele kuna gari linampokea.
Mheshimiwa Rais, wabunge wako wote ni majabali, hakuna mbunge mnyonge hata mmoja hapa.
Hii ni mipango hii. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maigizo tu, Watanzania tuendelee kufanya kazi zetu.
Na kwa maana hiyo basi Watanzania hao hao ambao umewataka waendelee kufanya kazi zao pamoja na wengine wote ambao wanafuatilia nchi ya Tanzania mara baada ya uchaguzi, ukiwa msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una kauli gani kwa viongozi wa upinzani ambao wanadai kuikimbia nchi kutokana na usalama wao kuwa mdogo?
Na kwa namna hiyo umejipa urahisi sana wa kutengeneza serikali yako. Hauhitaji vetting kubwa sana, chukua yote, Mheshimiwa Rais atafanya vizuri.
Mimi sina ushauri wowote kwao, lakini nachowasisitiza Watanzania, nchi yetu ni ya kidemokrasia, ni ya amani, inafuata taratibu za kimataifa.
Umewapeleka likizo isiyo na malipo watu wa vetting, kwa sababu toka kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka huko wabunge wote wanafaa kwa ajili ya kuitumikia serikali yako na kwenda na mwembe wako Mheshimiwa Rais.
Anayejiona anatishiwa, vyombo vipo, kwa nini hawakwenda kuripoti? Kwa mfano hao hao ambao wamelindwa kwa siku 60 leo anakuambia anatishiwa maisha, ni kitu kidogo cha maigizo.
Lakini nimalizie kwa kusema umetupa heshima kubwa sana, hasa.
Ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas akihitimisha mazungumzo nami.